2013-2014 serikali iliahidi kujenga mahakama ya wilaya Chunya. Je, ni lini ahadi hiyo itatekelezwa? Swali hilo pia limeelekezwa Wizara ya Katiba na Sheria na waziri mwenye dhamana Dr. Harrison Mwakyembe anatoa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa, mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la Mahakama ya Tanzania ni kusogeza huduma za utoaji haki karibu na wananchi kwa kujenga miundombinu na kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wote na kwa wakati. Katika kusogeza huduma, serikali imedhamiria kujenga mahakama kuu kila mkoa, mahakama ya wilaya kwa kila wilaya nchini na mahakama za mwanzo kwa kila kata. Ni kweli katika mwaka 2014-15 tuliahidi kujenga mahakama za wilaya na za mwanzo katika sehemu mbalimbali nchini ikiwemo wilaya ya Chunya. Hata hivyo, ahadi hiyo haikuweza kutekelezwa kikamilifu kutokana na upatikanaji hafifu wa fedha za maendeleo. Mahakama katika mwaka 2014-15 ilipata 8% tu ya fedha za maendeleo zilizotengwa, hivyo haikuweza kutekeleza miradi yote iliyopangwa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kuwa ujenzi wa mahakama ya wilaya ya Chunya umezingatiwa katika mpango wetu wa ujenzi kwa mwaka 2016-2017.
Mheshimiwa Victor Mwambalaswa, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na pia nashukuru sana kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini pamoja na majibu hayo nina maswali madogo mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amenihakikishia kwamba serikali imetenga fedha sasa kwa ajili ya kujenga mahakama ya wilaya katika wilaya ya Chunya. Je, ni lini Mheshimiwa Waziri atakuja Chunya ili nimuonyeshe viwanja vilivyo ambavyo halmashauri imetenga kwa ajili ya kazi hiyo? La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo langu lina tarafa mbili, tarafa ya Kiwanja na tarafa ya Kipembawe. Tarafa ya Kiwanja ina mahakama za mwanzo mbili, moja iko Chunya, ingine iko Makongorosi. Tarafa ya Kipembawe haina mahakama ya mwanzo hata moja. Sasa je, serikali inasemaje kuhusu kuleta hakimu wa mahakama ya mwanzo ya Chunya ili halmashauri iweze kumtengea eneo la kuweka mahakama hiyo katika tarafa ya Kipembawe?
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa, mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimefarijika sana kumsikia Mheshimiwa mbunge akisema viwanja tayari wanavyo, na hivi majuzi tu nimetoka kujibu swali la mbunge wa Temeke nadhani, nikielezea tu kwamba ni vizuri wabunge sasa hivi mkahamasisha halmashauri zenu kutuainishia viwanja ambavyo tayari vina hati iweze kuwa rahisi kwa mahakama kuweza kuidentify maeneo hayo na kuweza kujenga, maana pesa angalau sasa hivi tunayo kuweza kuanza ujenzi wa mahakama za mwanzo wilaya na hata mahakama kuu. Na tunashukuru kwamba kiwanja unacho Mheshimiwa Mwambalaswa, nitamfikishia ujumbe huu mtendaji mkuu wa mahakama, na ningefurahi kama rai yako uliyotoa hapa itafuatiwa na barua ili tuwe na kumbukumbu kabisa kwenye mafaili yetu. Na pili, kuhusu mahakama ya Kipembawe kwamba haina mahakama, kuhusu Kipembawe kwamba hakuna mahakama ya mwanzo, mimi ningekuomba hiki ndio kipindi ambacho mahakama inaangalia priorities, tuanzie wapi katika kujenga. Ni jumla mahakama 50 za mwanzo. Tafadhali tunaomba ulete andiko la hayo mahitaji yaweze pia kwenye faili tuweze kuliangalia pamoja na maombi mengine.
Mheshimiwa Josephine Genzabuke, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Na swali moja la nyongeza. Tatizo la ukosefu wa mahakama katika wilaya ya Chunya ni sawasawa na tatizo lililopo katika mahakama ya Heru Juu. Jengo lililokuwepo la tangu enzi za ukoloni limebomoka kabisa, hivyo huduma ya mahakama wanakaa chini ya miti. Je, ni lini serikali itatoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa mahakama ya Heru Juu?
Mheshimiwa Waziri Wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Josephine Gezambuke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikiri mbele yenu kwamba hali ya miundombinu ya mahakama nchini si nzuri. Nikielekeza macho tu upande wa mahakama za mwanzo, tunahitaji ili tuwe na access to justice sawasawa, tuwe na mahakama za mwanzo kila kata. Tuna kata zaidi ya 3900 nchini, lakini mahakama tulizojenga mpaka sasa hazizidi 900. Kwa hiyo pengo ni kubwa. Kwa hiyo ningemwomba Mheshimiwa Josephine Gezambuke kuhusu mahitaji halisia katika eneo lake, tunaomba tuandikie. Hiki ndio kipindi ambacho tunaangalia mahitaji kufuatana na demand iliyopo katika maeneo yote tuliyo nayo. Kwa hiyo tunasubiri ndani ya siku mbili tatu utatufikishia hayo mahitaji ya jimbo lako.